Makuli mjini Mombasa chini ya muungano wa Dock Workers Union wameapa kwenda mahakamani kupinga uamuzi wa serikali wa kubinafsisha sehemu ya mizigo bandarini. Katika mkutano uliofanywa mjini Mombasa, wafanyikazi hao wanalalamikia hatua hiyo ya serikali wakisema kwamba itasababisha maelfu ya wafanyikazi kupoteza ajira. Wanadai kuwa iwapo Wizara ya Uchukuzi itafaulu kubinafsisha bandari, basi kampuni ya kibinafsi itapewa jukumu la kusimamia shughuli katika kituo cha pili cha kupakia na kupakua mashehena bandarini na itafaidika na mabilioni ya pesa. Wanasema ukusanyaji ushuru bandarini pia utatatizwa na mwekezaji huyo wa kibinafsishaji.
We cannot allow 4,000 employees kupoteza kazi yao. Ya pili ni kwamba hatutaallow familia moja wa Italiano na familia moja hapa Kenya wachukue bilioni 14 wakituachia bilioni 2.
Let it be a parastatal 100% owned by the public. Simple as that. Hata kesho wakituambia Kenya National Shipping Line wameleta act ndani ya parliament, it has been now converted to full parastatal, we are ready to privatize the port because tutakuwa tumetoa mfuko huu tumeweka mfuko huu.